Vita Mohamed Atibu,
Ndiyo Mwamvita.
kwa sasa naishi Mbagala, ila mimi nimetokea Moshi Kilimanjaro.
Ndiyo. Aha.
Mimi toka nikiwa na ujauzito wa huyu mtoto wangu, ndiyo nilivyoenda hospitali nilipima nikakutana nina virusi vya HIV.
Huyo hapo. Toka ukiwa na mimba ya huyo HIV.
Ndiyo, ndiyo.
Aha.
Mtume, nilikuwa sijui madhabahu.
Ndiyo.
Niliteseka mpaka nikajifungua mtoto wangu na nilikuwa natumia dawa.
Kwa miaka ngapi
Mpaka sasa huyu mtoto wangu ana miaka 15, ila niliacha dawa mtoto wangu akiwa na miaka 12.
unatumia dawa?
Ndiyo.
Na ukipima ipo.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea? Hiyo ndio dawa ulikuwa unatumia hapo. Hilo daftari la dawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Mtume, nimeanza kuhudhuria hii madhabahu nikasema nafuatilia kila ibada.
Ndiyo.
Nilikuwa natumia maji na mafuta, yani kama ndo kila kitu kwangu.
Ndiyo.
Mafuta kwangu hayakosekani wala maji hayakosekani. Kuna siku ulitangaza neno la kuinuka kiimani.
Aha.
Nilisema kwa nini mimi sifunguliwi? Kwa nini mimi imani yangu inakuwa chini?
Ndiyo.
Mungu, nataka na mimi uniponye. Kila maombi 12 niliyokuwa naandika nilikuwa naomba Mungu uniponye HIV.
Ndiyo.
Nilitupa dawa zile 2022.
Aha.
Nikasema kuanzia leo, Mungu, hizi dawa sio maisha yangu. Mimi nataka afya yangu.
Aha.
Mtume, nikaendelea na hii madhabahu. Ulipokuja kutangaza neno la raha, ukasema sasa tunaingia kwenye mwezi wa raha.
Ndiyo.
Mtume, nilijisikia amani ndani ya moyo. Nikasema na mimi lazima nipate raha.
Yes.
Dadangu alikuwa haniamini.
Ukasema lazima.
Nilisema lazima na mimi nipate raha.
Wangapi wanaamini leo lazima wanatoka chini ya meza? Lazima nuru yako ing'ae. Useme tu nimekuja lazima. Aha.
Dadangu alivyokuwa akisikia ninaomba Mungu nipone HIV, aliniambia haiwezekani.
Dadako yuko wapi?
Ndiyo. Alikuwa anaishi na mwanangu huyu.
Akasema haiwezekani.
Akaniambia haiwezekani kupona HIV wewe.
Aha.
Wangapi hawajapona, wewe utakuwa wa kwanza?
Aha.
Nikamwambia ile madhabahu nimeshuhudia watu wengi wamepona, na mimi lazima nipone.
Aha. Ndio.
Kwenye mwezi wa raha Mtume, nilienda hospitali nikapima.
Baada ya kufuatia mwezi wa raha, ulifuatia ibada zote.
Ndiyo Mtume, ndiyo Mtume.
Aha.
Nikampigia dada yangu nikamwambia, dada, mimi nimepona.
Ulipopima alisemaje?
Waliniambia sina maambukizi.
Hamna tena ukimwi.
Ndiyo,
Kipimo ndio hicho.
ndiyo Mtume.
Ukamwambia dada?
Nikamwambia dada, mimi sina maambukizi ya virusi vya ukimwi tena, mimi nimepona.
Aha.
Dadangu aliruka, alifurahi na akatoa machozi.
Aha.
Hakuamini kilichotokea.
Ndio.
Akaniambia endelea kumwamini Mungu unayemwamini. Usiache kumwamini Mungu wa hiyo madhabahu yako.
Ndio.
Mtume, nina furaha mpaka nasikia kulia.
Pigia Yesu makofi. Nani amekutendea?
Yesu.
Wangapi Yesu anawatendea leo? Wana uhakika? Njoo hapa. Njoo na mtoto wako.